Said yesterday, trying to bring some of us down is like cutting a mugumo tree with a razor blade. You just hurt your finger. Yeah? Even if you divide my family, you cannot bring me down. Hii kitu imeenda. Si ndio? Mahali tumefika, we are on the path of being the sixth president of the Republic of Kenya. Si ndio? Yeah, we are there. And I also want to assure my family, nikiwa president, I'll take care of you the way I was taking care of you as deputy president and the way I'm taking care of you now. Nitaendelea kupenda nyinyi na kuwaleta pamoja. So hata ukijaribu kuleta fitina ya uongo na nini, huwezi toa Rigathi Gachagua kwa roho za Wakenya. Wakenya wamempenda. Wamempenda sana kwa sababu ya kuongea ukweli na kupigania haki ya wanyonge. Na mimi nitaendelea. Ndio umeona sasa ile wameleta hiyo upuzi. Tumeua sijui wasichana, sijui tumenyakua mali ya watoto yatima, sijui ya nani. Hakuna mtu anasikiza hiyo ujinga. Because people know us. They know who we are. They know the kind of our character, our integrity. We have vindicated ourselves before the people of Kenya. There's nothing William Ruto can tell the people of Kenya about Rigathi Gachagua that can make the people hate him. So familia zote mupendane. Watu wetu wa mlima mupendane. I want, as I wind up, to condemn in the strongest terms possible the use of goons in this country to deal with politics. I have been attacked a record 24 times, 5 of them in churches, by goons and police. And nothing has been done. The PS for Interior, Raymond Omollo, is a chief goon in this country. And he is the one sponsoring goons every day to attack people. The other day, Edwin Sifuna and Babu Owino were waylaid by goons in Kisumu. Yesterday, they attacked the senator for Vihiga, Godfrey Osotsi, and they hurt him very badly. And those goons have been organized by Raymond Omollo. It cannot be that a PS for internal security charged with the responsibility of maintaining law and order, of taking care of the people of Kenya, is the one who is organizing goons to fight people. They had Osotsi, and it's Raymond Omollo at the behest of William Ruto who have attacked Osotsi, the senator for Vihiga. And I've been telling these ODM characters to be careful and to listen from us from the mountain who know William Ruto. He has destroyed ODM, and he will destroy it completely. He wants ODM to be a Luo party. They have now beaten up Osotsi, and he has made arrangements for Sifuna, Edwin Sifuna, to be removed as Secretary General of ODM on Tuesday. Effectively, what will happen once the Luhyas are chased away from ODM? The ODM will remain a Luo party. He has gone further. He has organized with Raymond Omollo to sponsor candidates in the whole of Nyanza against ODM. They will be sponsored on UDA. They are being funded by the state, and they will be backed up by goons. I want to tell ODM, you will have no seats in Nyanza. William Ruto has already worked with Raymond Omollo to have candidates in Nyanza facing ODM ones, and they are advantaged because they have state resources and they are backed by goons. So ODM must be very clear before they proceed to do any agreement with William Ruto. I'm advising them for free. They must agree on zoning, that areas that were previously dominated by ODM must be left for ODM only. Otherwise, if they open it up with the state resources, with the backing of goons by PS Interior, ODM will be a pale shadow of its former self. And I've seen these ODM characters there wakisifu Ruto. Nyinyi mnasifu, anapangia nyinyi akiwa na Omollo. Atafukuza nyinyi wote kwa viti na ataleta watu yake. So sisi nataka kupatia nyinyi friendly advice. You don't know us, you don't know us anything and we don't know you anything. We are just good Kenyans. Tukiona mmefanyiwa mtego pale, mnataka kuhangaishwa, tunaambia nyinyi mtahangaishwa. Because it's good to tell you. So for our people here in Laikipia, County Secretary, tumekubaliana. Laikipia is a DCP zone. Governor, senator, women rep, all the 20 MCAs ni watu ya DCP. Hiyo tumekubaliana. Number 2, tumekubaliana msaliti mkuu wa jamii yetu ya mlima ni mbunge wa hapa Mwangi Kiunjuri. Huyo lazima afukuzwe kwa sababu ni msaliti wa jamii yetu. Si ndio?
Siku ya Jumamosi naenda pale Kikuyu kumalizana na Kimani Ichung'wa, msaliti ya jamii. Nikimalizana na Kimani Ichung'wa, ninakuja Nanyuki kumalizana na Mwangi Kiunjuri, si ndio? Na tumemwambia Inspector General of Police, huyu Kimani Ichung'wa alitisha ati atakuja kuvuruga mkutano yetu. Saa hii anapanga wahuni kuharibu maduka, kuharibu biashara, kupiga watu. Nimeshitaki yeye jana kwa William Ruto, lakini ni kibarua ya bure nilikuwa nafanya kwa sababu mwenye kumtuma ni Ruto. Sasa hata jioni ndio nikajiuliza, wewe Riggy G, kwani umechanganyikiwa? Utashitaki Kimani Ichung'wa namna gani kwa William Ruto? Na William Ruto ndio amempatia pesa. Sasa wewe Kimani Ichung'wa, my brother, mbona wewe unakubali kupewa pesa na Ruto upiganishe Wakikuyu? Ni ujinga kupea Wakikuyu pesa wapiga Wakikuyu. There is no other community that fights its own people. All communities defend one another. Sasa wewe unapewa pesa na Ruto ukuje upiganishe Wakikuyu ndio atuchekelee jioni akiwa na Wakalenjin wakikunywa muziki. Ataona vile Wakikuyu wanapigana, ona vile watu wanapigana. So tumekuambia Kimani Ichung'wa tunakuja hapo. Na wirwo wega gutiri mundu wina mwana mugongo. Na uria winake anengere ucio ya munyite. Gatiguo. Hiyo maneno hatutaki. So watu ya Laikipia muendelee. Hata hii Laikipia North. Huyu mama ako hapo Korere alitukana jamii yetu pale Kiamariga wakati ya matanga ya baba wa senator. She abused our community. Na hao ndio walikuwa wamemchagua wakimuita Nyokabi. Wewe Sarah Korere umetukana jamii ya mlima. Ukasema sisi ni wajinga. Na ukasema tukwende turudi kwetu. Sisi kwetu ni Laikipia. Unataka turudi wapi? Sasa ndio ujue Laikipia ni kwetu. Wewe ungoje uchaguzi unakuja. Watu ya mlima iko pale, nitakuja kuongea na hao. Kama umetukana jamii, there is no way you can abuse a community and think people can vote for you. Mumefundishwa hiyo tabia na William Ruto ya kutukana jamii yetu. And this thing must stop. Lazima nitafutie jamii heshima. Na hii uchaguzi inakuja, ikiisha kura ikihesabiwa by saa 4, wasaliti yote ya jamii na adui ya jamii tutakuwa tumemalizana nao. Tutaanzia hapa Laikipia East. Hiyo Kiunjuri nasikia ati anataka kuwa governor. Ati governor ya kaunti gani? Hii ya Laikipia hii. Mtu mwingine hapo anaitwa Wachira Karani hapo Laikipia West, msaliti ya jamii yetu. Hapo women rep anaitwa Jane Kagiri, mtu ya Kasongo. Ni mtu ya Kasongo. Simuulize mimi. Sitaki niongee iko watoto. Sasa hawa watu yote ya Kasongo hapa Laikipia tutawafukuza wote. Na Kedi Purity unisamehe. I wish I heard your cry when you came to see me saa hilo uliibiwa nomination. Nikamsaidia huyu John Kagiri akakuja kusaliti jamii. Sasa wewe upiganie kabisa na usilale. You are a good girl from Meru na wewe ni mtoto wetu. Pigana kabisa na usiogope, go for it. Go for it na upigane kabisa vile ulipigana last time. So this Laikipia is a DCP zone na hakuna maneno mengine ya kuongea. MCAs, I want to thank you. I want to encourage you. Hata ile mmoja MCA alikuwa amebaki ya Kiunjuri ya TSP ile pale Kiamariga amekuja kuniona juzi. Amekuja Nairobi, amekuja kwetu. So there is a new wave of DCP. Kila mtu nakuja chama yetu ya nyumbani. Tondu tuonire thina nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Katiguo twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Tume. Rĩu tũrauga yurage ĩkĩaga. Tũtigathiĩ ũhiki wa mũndũ na ngari yao. Tũrĩthiaga na ngari itũ. Kĩhiko kĩngĩthiĩ kĩhĩtane, ũkaingĩra ngari ũgacoka kĩ? Katiguo gũthiaga. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgathiĩ ũhiki na ngari ene. Ngari itũ ya rũrĩrĩ nĩ DCP. Tũnyitanĩre na Maathai, tũkanyitana na Ikamba na andũ arĩa angĩ, na nĩ njega, nĩ tũrathiĩ wega. Koguo njuge andũ a Laikipia nĩ twakena nĩ gũka gũtũthikithia our sister Nancy. Ngai amũhurũkie ũhoro and nĩkĩo tuoka na nĩ thengio nĩ gũka. Wa viongozi hata mimi nilikuwa najua tu ni mambo kidogo tu ya family, hata sikuambia, hata senator amenipigia kuuliza, mimi nasikia unakuja Laikipia. We had talked with Stephen, we just want a small ceremony for family. That is why. Lakini mimi naona mnasikiza ground, hata mmejua ninakuja, which means ground network yenu iko sawa. Sawa, kuna mtu nilikuwa nimemwambia I was just coming, I came last night, I slept in Wamunyoro. Nitaka nipitie hapa, nimsindikishe my sister, niseme pole, then nirudi Nairobi. But those who were able to come, county secretary, viongozi wale mmekuja, asanteni sana.
And the community. Wachungaji, thank you very much. You are our friends, you always honor us. Hakuna siku tumeomba nyinyi mtusimamie, you have let us down. We are very honored and we respect you. Tunaheshimu nyinyi sana. Na hii safari tutatembea pamoja. Nĩguo andũ aitũ.